Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky na leo niko Shishi Food. Kikubwa ambacho kimetuleta hapa kila Jumamosi, Shishi na jambo lake hapa, na kikubwa ambacho nakifanya ni kufanya na live band. Shishi mwenyewe ana bandi yake bwana, inafanya na live. So tumekuja kumtembelea Rick Media, as you know, tumekuwa tukiwasupport wasanii haswa kuhusiana na burudani, kuhakikisha kwamba nao wanasogea mbele kwa namna moja ama nyingine. Tuko na dada yetu Shilole hapa. Heshima yako dada.
Asante, uko poa lakini?
Niko poa kabisa. Hongera sana Shishi Food, kadri siku inavyozidi kwenda inazidi kukua tu.
Asante, nashukuru sana.
So far nimeona leo umerudisha ile utaratibu wa band kila inapofika Jumamosi. Shilole, kulikuwa kuna ukimya hapa band. Sababu ni nini haswa? Ulituonjesha tu kidogo afu kapotea.
Ni kwa sababu pia ilikuwa matatizo ya kijamii yaliyotokea yale ya corona na nini. Kwa hiyo nikaa nimeona nitulie kwa sababu mkusanyiko wa watu ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo nikaona nifuate sheria za kiafya na kila kitu, lakini nikaona sasa hivi bwana nirudishe kwa sababu mambo yametulia kidogo, na vile vile kama unavyoona watu wakifika hapa lazima wanawe maji yatiririka na sanitize. Alafu unafika kwenye kiti chako unakaa unatulia. So nimeona niendelee kwa sababu tutafanyaje, maisha ndo yanabidi yaendelee kama alivyosema Mheshimiwa Rais. Lakini tujikinge.
Okay, so far band inayopiga hapa inaitwa Shishi, inaitwa Shishi Band.
Inaitwa Shishi Band. Yes.
Ni vijana wako kabisa.
Yeah.
Katika kipindi hiko chote ambacho umekuwa mpo kimya, walikuwa wanajishughulisha nini vijana wako au uliwapa kidogo likizo?
Wanajua kwamba hali ikiwa mbaya wanakubali. Kwa hiyo tumerudi tena kazini, wamefurahia kwamba tumerudi kazini. Hamna mtu ambaye anapenda kukaa tu kama hana kazi. Hasa kwa hawa vijana. Wanapenda sana kujituma. Kwa hiyo hata ilivyokuja ile hali walikuwa na huzuni, lakini tutafanyaje, ndio sasa hivi tunaendelea tena vizuri.
Okay.
Yeah.
Tukiwaangalia vijana wa Shishi Gang hawa ambao ni wapo kwenye band wako vizuri sana, wanapiga band wako vizuri sana.
Wewe umekuwa shahidi unaona.
Hongera sana kwa hilo. Nimekuwa shahidi, nimeona hilo. Watu wanauliza sasa kwa nini Shilole na bendi yake, lakini mbona kwenye show za tuwaoni vijana wake, show zake yeye?
Sasa hawa nimeshasema tu ni Shishi Band. Shishi Band inahusika na mambo ya bendi tu. Kwa mfano mtu akituita, akinihitaji mimi Shishi Band, inabidi niende kama Shishi Band na watu wangu. Kuna Shilole peke yake, alafu kuna Shishi Band. Kwa hiyo kwa sasa hivi nataka nitoe fursa kwa mtu ambaye ananihitaji Shishi Band, anihitaji mimi na timu yangu nzima. Yes, tunakubaliana na tunakuja kufanya show ya kuua sehemu yoyote ile.
Okay.
Yeah.
Shishi Band imeanzia hapa na tunataka tufahamu pia endapo mtu anahitaji Shishi Band tu, sio Shilole. Shishi Band. Kwanza ngoja.
Shishi Band bila Shilole haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani.
Okay.
Yeah.
Kwa Shishi Band huwezi kuitoa hapa bila Shilole. Hata mpunga uwe vipi?
Hata iweje lazima Shishi Band inabidi iende na mwenyewe. Yeah, na vijana wake.
Biashara unaionaje sasa? Una matawi mawili sasa hivi Dodoma, Dar es Salaam, unaonaje issue zima biashara kwako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mdogo wangu Ricky kwa sababu kwa mwanzo waga ni mgumu always, lakini sasa hizi nashukuru Mungu naenda vizuri, biashara zinaenda vizuri, kote kunafanya vizuri, Dodoma, Dar es Salaam, na tunaenda kufungua Mwanza panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Watu wanasema biashara za mastaa bwana zinavutia zaidi star mwenyewe akiwepo. Wewe haupo Dodoma Shilole.
Lakini biashara bado nafanya vizuri. Mimi sijajiweka kwenye ustaa zaidi, nimejiweka kwenye biashara. Kwa hiyo ndo nilichokiweza. Wengi wameshindwa kwa sababu kwanza walijiweka wao. Mimi nimejiweka kama Shishi, lakini nimejiweka kama mfanyabiashara. Alafu naiheshimu biashara yangu, ndio maana naweza kuwini. Yeah.
Vipi kwa upande wa Dodoma, ilikuwa ngumu vipi kucope na mazingira ya Dodoma biashara yako?
Ilikuwa ngumu mwanzo, lakini sasa hivi imekaa vizuri sana, biashara imesimama, yani mwanzo mwisho. Tangu nimefungua mpaka sasa iko vizuri. Kwanza watu wanapenda kwa sababu jitihada zangu mimi zinaonekana. Kwa hiyo mtu anaona kabisa hata Shishi akiwa yupo lakini nataka nikamsupport. Yaani nafsi yake inamwambia tu nimeenda kula lakini namsupport Shishi. Ndio tunachotakiwa kufanya, yes.
Masta wengi wamekuwa wakitaka kufanya shughuli zao, basi jicho lao la kwanza kwenye upande wa chakula watamtaja Shilole. Unaonaje masta wenzako sasa kuamua kukusapoti kwa miguu yote mia?
Nafurahia kuona wananisupport. Hamna mtu asiyependa kupata support. Nafurahia sana. Yeah. Na naomba waendelee kunisupport. Yeah.
Unadhani huu ugumu ulikuwa wapi kwa mastaa wengine kwa kipindi cha nyuma? Sasa hivi tunaona kidogo mastaa wanasapotiana kwenye biashara, wewe utakuja kwenye hivi, wewe utaenda kwenye hivi.
Nadhani walikuwa hawajiamini tu au kuamini kwamba mwenzangu anafanya hiki kitamtoa. Mimi natumai tukiwa tunapeana support itasaidia sana kwa sababu huwezi kutegemea kwenye sehemu moja tu. Maisha yenyewe hayatabiriki. Lakini ukifanya kitu kizuri na ukaamua kufanya kitu kizuri ambacho kinaita kwenye jamii, yani kina correct kwenye jamii pia, mnasema correct au kunasema kina engage na jamii.
Ita impact.
Lazima tu. Lakini huo msema ukweli, usiwe muongo kwamba oh mimi na biashara kumbe sio ya kwako. Unafanya biashara ya mtu. Unampa jina.
Ndio wapo nao.
Wapo watu wanafanya hivyo. Mimi nasema hiyo wasifanye kwa sababu siku kwa siku watakuja kufanya biashara zao watu watashindwa kuwaelewa. Yeah.
Okay.
Shilole bwana, umemake headline sana. Kikubwa zaidi mnakumbuka kama mwaka mmoja umepita hivi nilifanyaga interview na wewe nikasema mbona Shilole anaga ukaribu sana ALIKIBA? Akanijibu shoti shoti zikawa nyingi sana. Lakini kuna juzi Shilole upo kwenye uzinduzi wa album ya ALIKIBA. How was it? Ilikuwaje bondi na ALIKIBA sasa imekuja?
Unajua mtu anapokuambia tu dada samahani, mimi ALIKIBA of course sio kwamba hatujawahi kuongea hapa, tunaongeaga. Lakini sikuwahi kuwa shabiki yake. Ila tu akaniambia dada nakuomba tu uje kwenye kunisupport. Ameniomba. Sasa kama mtu amekuomba utaje kwenda kumsupport? Na nimeenda kweli kiroho safi, kwa sababu saizi hamna haja ya kuletea na mabifu, sio kwamba kuleta utimi, sitaki utimi, nataka tu mtu akiniambia nije naenda support. Ukija nikikwambia nakuomba utakuja. Ya, nimeamua tu kuishi hivyo yani saizi. Sijataka kuwa na utimu na nini, sitaki.
Kwani mlishakoseana na ALIKIBA?
Ya, tunaonana mara nyingi kwenye
Yani mlishakoseana miaka ya nyuma. Maana sije kusiaga ALIKIBA na Shilole wamekoseana. Au kuna mengine aliendeleaga?
hatujawahi kukosana na ule kaka, huwezi kuamini sijawahi kukosana naye.
Ile ilitokea tu kama umbali.
Basi tu yani mimi tu yani unajua tena mambo yanavyokuaga yani ndio unavyokuwa yani. Lakini sijawahi kugombana na ule kaka. Yeah.
So far album yake kwa ulionaje, na sasa hivi mmeanza kuwa na ukaribu na Ali? Bado mnaendelea kubondi kuwasiliana au ilitokea tu siku ile?
To be honest, so mimi na yeye na Ali, mimi nilikuwa kwenye albamu yake, nimeenda kusikia albamu yake, nyimbo zake ni nzuri. Yeah, napenda the way ambavyo ametoa nyimbo ambazo ziko tofauti. Huo ni ukweli. Yeah.
Sasa hivi ukaribu umerudi sasa.
Na nani?
Wewe na Ali.
Yaani sio ukaribu unaofikiria, mimi nimeenda kusupport kama ambavyo mtu anakaribia. Yaani ukaribu wangu mimi na Ali, yaani sijui nisemeje. Yaani tatizo ni mashabiki ndio wanatengenezaga hivi vitu. Lakini kweli ni kwamba Ali anahitaji pia support. Diamond anahitaji pia support. Vile vile hamna msanii ambaye anahitaji support. Bila support wasingefika hapo. Na sisi ndio tunaotoa support na tunasapotiana. Kwa hiyo Ali akiniita kama hivi nimeenda kusikiza albamu yake. Diamond akiniambia Shishi dada yangu naenda. Yaani vile vile sina shida na mtu yoyote. Yes.
Okay, samahani kwa hili lakini acha niliwasilishe kwa sababu nayaona pia kwenye mitandao. Watu wanasema bwana, Shilole ameenda kwa ALIKIBA kama analipiza kisasi fulani kumchoma moyo Diamond, kwa sababu inasemekana kwamba Diamond amemshika mkono Uchebe ambaye alikuwa ni mume wake wa zamani na mambo yamekuwa hivi. Umeona najua kwenye mtandao pia. Una neno serious?
Sijaona, huwezi kuamini ndo nakusikia. Wallahi wa billahi.
Unaweza kujibu vipi hili?
Mimi nataka tu niseme sio tu ni watu wasiwasi.
Watoe wasiwasi watu kwamba labda hauna shida na Diamond wala yote.
Sio tu ni ngoja, sio tu ni watu wasiwasi, niwaambie tu ukweli kwamba Diamond atabaki kama mdogo wangu, la familia, familia yangu. Huyo anayemtaja mwingine it was. Yeye ndio mtu ambaye anajichomeka chomeka. Si unanielewa? Lakini ukweli ni kwamba Nasibu ananiheshimu. Anajua mimi thamani yake kuliko mtu mwingine yoyote. Anajua Shishi thamani yangu, tumetoka wapi as a sisters brothers. Ndio maana mimi Diamond anabaki kama Diamond kwa sababu Diamond mimi ni mdogo wangu, tumetoka mbali kwenye maisha yetu. Tumepambana sana mpaka tumefika hapo ambapo ameweza kutoboa na sisi tunaendelea kusapotiana kama kawaida. Ndio maana Diamond hajaweza kuongea kwenye issue yake yoyote ambayo zimeweza kuzungumzika, hajawahi kunizungumzia mimi vibaya hata siku moja. Sasa why nimzungumzie vibaya? Na sijezi na siwezi kumzungumzia Diamond vibaya. Sababu mimi sijagombana naye na hajawahi kunionyesha shida yoyote kwenye maisha yangu. Kwa hiyo huyo mtu mnamsema yeye au watu wanaotengeneza hizo ni rumors tu, tushazizoea. Kwa mimi superstar nimeshazizoea. Hao wengine vinyagalakata ambao ndio wanaanza kujisogeza kwa sababu ya mimi pia, maana mimi ndo nimetengeneza matatizo. Niseme mimi ndo mwenye nimetengeneza matatizo. Maana bila kumleta yule mtu nani angemjua? Si unanielewa? Kwa hiyo naye anatakiwa kuwa na heshima. Kwamba aheshimu pati zote mbili. Bila mimi, bila huyu dada mimi nisinge, nani angenijua? Kwa hiyo asitengeneze conflict kati hapo, wala anatakiwa tu awe kama yuko sehemu fulani anahitaji kuona kitu fulani afanye tu kwa mapenzi, lakini respect ibaki pale pale, wala huhitaji kutaka kugombanisha kitu fulani ili wewe uweze, kwa sababu mimi najua Nasibu ana akili timamu na hajawahi na hawezi na sio shabiki yake yule mtu. Huo ni ukweli, nataka tu nikwambie. Yeah.
Sawa, turudi hapa kidogo la mwisho mwisho hili. Hivi wewe na mfanyabiashara mwenzako, mwigizaji mwenzako
Nani? Wafanya biashara wako wengi.
Esha. Uliona juzi kwenye mitandao dadako, mambo yakawa mengi kwenye mitandao.
Esha mimi ni dada yangu namheshimu sana. Alata niweke tu sawa. Esha mimi dada yangu namheshimu sana. Anajua kazi yangu nimeanza before kabla yake. Najua anaiheshimu biashara yangu. Unajua kuna vitu vingine sometimes watu mnajitengeneza wenyewe. Unajua unaweza kukuta unaongea na mtu kumbe hujui mtu anakurekodi unamuongelea mtu mwingine vibaya. Nadhani ndo alichokitengeneza. Lakini ukweli ni kwamba mimi sina tatizo naye. Mimi ninachoamini kwamba mimi Shishi ni brand kubwa. Tena sio brand kubwa, ni brand kubwa sio kitoto. Nadhani umeona Shishi Food ilivyo. Huwezi kufananisha Shishi Food na brand zingine zozote.
Ndio maana nikaandika hadi juzi, naomba tuheshimiane kwenye brand. Sitaki tumetume watu kufananisha na nini, no, no, no. Please. I'm living my life, nafanya biashara yangu. Biashara yangu mimi nimejitengeneza yenyewe tangu nikiwa ndogo mpaka sasa. Niko kwenye game miaka 7 ya chakula. Miaka 5 sasa ya chakula. Kwa hiyo najua mwenyewe nini nafanya. Sipo kwenye mashindano na sishindani. Mimi nadili na chakula changu na wateja wangu nilionao mimi. Sitengenezi mazingira yoyote ya kutaka kugombanishana na mtu au mtu anitengenezee trick. No. Najiamini. Hili jina kubwa my brother. Sio tu jina, mimi ni Shishi na nyota zangu mjini. Kwa hiyo nikifanya vitu nafanya na sifanyi fanyi tu, mimi nafanya kazi.
Nakuelewa. Bana, tumemaliza kuzungumza na Shishi. Tumepiga naye exclusive interview hapa Shishi Food. Kila Jumamosi kuna live band kutoka Shishi Food. Tembelea hapa Dar es Salaam. Mimi ni Ricky, behind the camera ni Director Mo.